Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Dodoma TV? Karibu sana kwenye show ya Kitaa Kinasemaje ambayo inakujia kila siku za Jumanne na Alhamis. Time yetu sisi ni kuanzia time ya saa 9 kamili mpaka saa 9:30, au sio? Mchongo mzima unaotizama live kupitia Dodoma TV channel namba 113 kwa yeye ambaye unatumia kingamuzi cha Star Times cha antena kile, lakini pia kwa yeye ambaye unatumia Dodoma Cable ni channel namba 102, bila kuwasahau pia ndugu zetu ambao wanatumia Maneno Cable ni channel namba 18, au sio? Bana, leo kama ukiangalia hivi unajiuliza niko wapi? Ya, leo niko pande za UDOM huku kuna mtaa unaitwa Ujas, au sio? Moja kati ya mitaa ambayo imechangamka sana pia kutokana na wingi wa watu, pia inawezekana pia wanachuo wakawa wanauchangamsha sana huu mtaa, umekuwa maarufu sana kwa kile ambacho kinaendelea hapa, mambo ya biashara na mishemishi kibao ambazo zina wafanya wanafunzi wapate mahitaji yao hapa, lakini sio wanafunzi tu, wananchi wa kawaida pia wanaishi huku, au sio? So tukaona sio kesi, tuje tembelee mtaa huu hapa leo, tuje tuzungumze nao, au sio? Hichi ni Kitaa Kinasemaje. Karibu sana. Mimi naitwa Fred Cheti, balozi wa mtaa, ukiniita hivyo pia unakuwa hujakosea sana. Niko na mwanangu mwenyewe Director George kama kawaida, pia mchizi ambaye anafanya mimi ni shine, nionekane vizuri kabisa kwenye screen yako hapo, au sio? Makala ya kutosha kama unavyoona na maujanja yote ambayo unatizama hapo. Jamaa ambaye amehusika kufanya hivi anaitwa Director George, yuko nyuma ya kamera hapo, au sio? Sasa leo bana, huku mtaani kutokea pande za Ujasi huku bana, tumekuja kuzungumza issue moja tu. Sisi vijana bana, siku hizi tumekuwa na mambo mengi sana, au sio? Yes, moja kitu ambacho vijana tuko nacho ni kuigiza maisha, kuishi maisha ambayo kijana huna. Watu wa mjini wakwambia tuna fake maisha, una pretend maisha. Vijana wengi sasa hivi, wanawake kwa wanaume, wamekuwa wakipretend sana maisha. Hii inakuwaje? Unakuta kijana labda ametoka zao kwao huko, wazazi wake ni wakulima kama mimi, mimi mkulima pia, lakini akija pande hizi hapa anakuwa na pretend maisha, kuishi maisha ambayo hana. Mwisho wa siku anakuwa anawaumiza wale wengine ambao wanakuwa anawategemea, kwa sababu anakuwa anatumia labda fedha nyingi sana kuishi maisha ambayo yeye hana, kwa kile ambacho kinaitwa tu kujionesha ama show off, au sio? Kwa nini vijana wengi siku hizi wamekuwa na show off, wanaishi maisha ambayo hawana, au sio? Twenzetu tukasikize vijana wenzetu na raia wengine ambao wanapatikana pande hizi hapa za Ujas wanasemaje. Hichi ni Kitaa Kinasemaje, au sio? Hii ni Dodoma TV.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Moja kati ya eneo ambalo nimekwambia linapatikana pande za UDOM huku pia. Chuo cha UDOM kina eneo kubwa sana. Moja kati ya mitaa ambayo inapatikana huku ni mitaa ya Ujas, au sio? So raia wapo wengi sana humu ndani tunazungumza nao.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Maka, wewe ni mwanafunzi?
Fresh. Mwanafunzi.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Maneno Maalu Kwanja.
Unaona umemvaa Mama Samia hapo. Namkubali sana eh?
Namkubali of course, yeah.
Niambie mambo matatu ambayo unayakubali kutoka kwa rais wetu kipenzi Mama Samia.
Kwa sasa hivi mambo ambayo nayakubali ni pamoja tu labda na kumpongeza kwa kutoa zile nani ajira ambazo amezitoa kwa wakati huu kwa watu ambao walifanya nani application. Kwa kweli mimi nashukuru sana kulingana na nini? Kulingana na mwitikio ambao wameuonyesha kwa watu ambao walifanya application. Yeah.
Mwanangu, wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Geita.
Ita umekuja huku kwa ajili ya masomo.
Nimekuja kwa ajili ya masomo.
Sasa nataka tuzungumze issue moja sana. Vijana wengi ya sasa sisi wanafunzi tunapotoka maeneo yetu huko nyumbani tumekuja kwa ajili ya kusoma, tukifika mavioni tunabadilisha maisha na kuanza kuigiza maisha, kuishi maisha ambayo hatuna, yani tuna show off. Kwa nini vijana wengi siku hizi wanaishi maisha hayo? Yani kwa mfano hasa hasa nyinyi wanafunzi, yani mtu akitoka kwao huko labda kwao kuna shida, lakini akija huku anaanza kupretend maisha na mwisho wa siku anakuwa anaishi maisha ambayo sio ya kwake, yani anakuwa ana pretend maisha. Kwa nini imekaa hivi?
Kwangu mimi siwezi nikayasemea maisha ya mwingine, lakini inategemea tu na mtu ambavyo maisha yao yanavyokuwa akitoka nyumbani, unaona. Lakini vijana wengi wakifika hapa UDOM wanabadilisha nani style ya maisha, ni kwa Ni kulingana tu na tabia ambazo zipo katika eneo husika. Ni kulingana tu na tabia ambazo ziko katika maeneo husika, lakini kwangu mimi naweza nikawashauri kufanyaje, waishi kulingana na nini, na uchumi wa nyumbani unavyokuwa.
Okay bana, fresh sana mzee wangu, haina noma.
Haya, poa, haina noma.
Jamaa akatoa ushauri bana muhimu sana bana. Kama kijana inabidi uishi kutokana na uchumi ambao maskani kwenu upo hivyo, au sio?
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Pasco.
Pasco, wewe ni mwanafunzi pia?
Ni mwanafunzi.
Mwanangu wewe unatokea wapi?
Mimi natokea college ya tiba hapa hivi.
Yaani kwenu kabisa ni wapi?
Mbeya.
Umekuja hapa kwa ajili ya kusoma, kustudy.
Kusoma.
Mwanangu wewe mniambie, kwa nini siku hizi vijana wengi sana tuna pretend maisha? Sasa nyie wana vyuo, yani mkitoka kwenu huko mkija chuo lazima mbadilishe maisha, mnaishi maisha ambayo yani maskani kwenu unakuta labda kwa kawaida sana, lakini ukija huku unahitaji show off za kutosha. Kwa nini inakuwa hivi yani kwa vijana wengi?
Yani kiufupi na maana nataka sababu yani.
Kwa nini? Yani nataka nijue sababu yani, kwa sababu nishafanya research afu nimeona iko hivyo.
Sasa hapo kwa upande wa sababu hapo mimi nafikiri
Wewe zungumzia kiujumla yani, kwa nini iko hivyo?
yani kiujumla
Unaona lakini maraia ambao wana pretend maisha chuoni kwenu.
unaweza kuwa na sababu mbalimbali ambazo kiufupi mimi yani binafsi yangu mimi siwezi nikazisema kwa sababu of course naona hakuna advantage ya kupretend maisha wakati wewe una real life yako ya kuishi. Kwa sababu inatokana na mtu husika. Mtu mwingine anaweza kana pretend maisha ili aweze apate kitu fulani. Sometimes wengine anaweza kana pretend maisha ili aishi tu maisha kwa sababu anaweza ana kipato fulani cha kimaisha. Kwa hiyo hatuwezi kujua, siwezi nikatoa reason kusema kwamba wanaweza kawa na pretend maisha kutokana na sababu hizi na hizi na hizi, kwa sababu nafikiri ziko mbalimbali. Mwingine anaweza kana pretend maisha ili tu labda aonekane, aweza akapata kitu fulani ambacho anakitaka. Sometimes kwa sisi vijana tunaweza kuona labda wanawake, sawa. That might be a big reason for people. Mtu anaweza ka pretend hivyo ili kuweza kumpata mtu fulani, kwamba akiniona mtu fulani na pia katika mfumo ule anaweza akapenda, akipenda basi naweza nikampata. Kwa hiyo in general mimi siwezi nikatoa very specific kwa sababu
Wewe binafsi ushawahi kupretend maisha mwanangu?
actually mimi siwezi nikapretend maisha kwa sababu pretendence bana, of course waga, yani actually waga ina muda. Yani it has got interval of time fulani ambayo ikiisha, ina maana pretendence yako inaisha. Sasa mwisho wa siku unaonaga itakuja kuwa ni aibu tu, sawa, ukipretend maisha ambao ukiishi maisha ambao sio misingi yako, mwisho wa siku utakuja kupata aibu tu kwa sababu life changes bro.
Haina noma mwanangu pia. Ya, napiga story na wasomi, so usishangae bana wanazungumza kisomi kidogo. Wewe kwenu kabisa ni wapi?
Nyumbani kabisa ni Mara.
Mara.
Mm.
Mboga ipo nyumbani?
Mboga ipo?
Mboga yani mkwanja upo.
Amna samaki.
Sasa mwanangu, kuna watu wengine yani vijana sisi tukitoka sehemu moja kwenda nyingine, tukaishi tukaenda sehemu ambayo tukabadilisha mazingira, tukakutana na watu wengine kama hivi, tunakuwa tuna pretend maisha. Vijana wengi sana wana pretend maisha yani. Unakuta kwao kijana uchumi ni wa kawaida tu, akija huku anataka kuishi maisha ya hali ya juu. Unadhani hii inasababishwa na nini mzee wangu? Kwa sasa nyinyi wana vyuo huku.
Hii hapo swala zima mimi nahisi inasababishwa labda na mtu kutaka kujiweka katika daraja ambalo yeye hayupo. Yaani unakuta mtu ni ametoka kabisa, anajua kabisa nimetoka katika hali ya chini, ila anapofika sehemu pale hapo anapoanza kutaka kupretend maisha ni kuiga tu na masuala mazima ya ujana, kwamba na mimi nataka nionekane na mimi nipo, lakini kumbe ndo hivyo.
Nadhani kwa upande wako kuna athari zozote kijana kupretend maisha kiasi hicho?
Kwa upande wangu kuna athari kubwa sana. Kwanza kabisa unaweza ukakosa baadhi ya fursa. Mtu anakuhitaji labda upige kazi fulani, na unaona ah, huyu hapa kwa jinsi alivyo hii kazi hawezi akaifanya.
Hawezi huyu mtoto akishua huyu.
Ehe, lakini ndo hivyo.
Yeah, kama jamani nimemuelewa sana bwana, nakwambia ukipretend maisha kuna baadhi ya fursa unaweza ukazikosa mzee wangu, kwa sababu wewe ni kishua. Tuambie mwanangu, wewe kwenu kabisa ni wapi?
Mimi kwetu ni Kigoma. Ehe.
Mbali kabisa kule.
Mwisho wa reli kule kwenye.
Kwa nini umekuja, ulipangiwa kuja kusoma UDOM au mwenyewe tu application zako ukazifanyia huko?
Katika application ndo nikachagua na mimi UDOM na nikapata hapa UDOM.
Kwa mwanangu na yeye kwenu wakishua au kawaida tu uchumi wa kati?
Kwa kawaida tunasema sisi ambazo tunakimbia huko kwenye ualimu wengi bado maisha yetu ni ya kawaida sana. Uchumi wa kati tunasema.
Tangu uje huku chuo ushawahi kupretend maisha kwamba kwenu hela zipo?
Hapana kwa kweli. Mimi
Nadhani vijana wengi hasa hasa wanapotoka sehemu moja kwenda nyingine ambayo sehemu eneo hawajulikani, wakifika ile eneo wanaanza kupretend maisha, yani kuonekana kwamba wao wako kishua, kwao kuna hela na vitu kama hivyo. Unadhani inasababishwa na nini sasa nyinyi wanafunzi?
Kutokana na kwamba pia binadamu kutokana na mazingira labda anafika sehemu ambao unakuta watu hawapo, lakini mimi ninaamini kwa kitu kimoja kikubwa ambacho kinasababisha wanafunzi wengi hapa kuigiza maisha ni labda uende na hizi hela za kujikimu ambazo tunakuwa tunazipata hapa chuoni.
Bumu.
Ehe, bumu.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Wewe mnyama nini? Mbona umechagua nyekundu?
Amna mwanangu, mimi Yanga sema ndo zimegeukia tu kwangu.
Huyu jamani mwananchi. Hebu zungumzia kidogo kwanza wananchi wenzako wanakutazama hapa, wewe kama mwananchi msimu huu vipi?
Bwana, msimu huu tumewapasua na tunaendelea kuwapasua, hawana namna. Wameisha.
Lakini nasikia gari ile mmekodi.
Uhakika kama lina faida chukua tu.
Noma sana mwanangu. Wewe ni mwanafunzi pia?
Hapana, mimi ni mjasiriamali.
Wewe mjasiriamali. Yaani furahi pia kuzungumza na mjasiriamali. Unajihusisha na nini mwanangu hapa?
Mimi na mgawa na saluni.
Hivi mzee wangu wewe katika kukua kwako ushakupretend maisha kama kijana? Yaani kujifanya una vitu ambavyo huna.
Binafsi hapana. Hapana, maana maisha ya hivyo yanakunyima fursa kiukweli. Kwa sababu mtu unaweza kujichukulia kwamba wewe labda umetoka maisha mazuri mboga saba. Sasa kuna wakati mtu anakuletea dili. Yaani mtu akuletea anaangalia huyu jamaa nikimpelekea ili atapiga kulingana na yeye alivyo, anaona huyu jamaa maisha mazuri kwao zipo nahangaikia nini.
Yeye mwenyewe anajifikiria.
Ila ukikaa kwenye maisha yako, mambo mbona safi, madili yote utayapata na utafanikiwa tu.
Noma sana.
Ngoja niendelee kumpasua huyu jamaa.
Fresh sana ndugu yangu. Mimi nashukuru kuongea na wewe bana.
Poa poa mwanangu.
Ongea na bingwa mwingine bana, bingwa vipi?
Oh, safi.
Fresh.
Fresh.
Mmoja jamaa anasema umeshakaa.
Kweli jamaa ila anaongelesha tu, anajifurahisha tu, ila anakaa kweli.
Au kabahatisha? Hii kabahatisha. Noma sana. Pia wewe ndugu yangu wewe ni mjasiriamali hapa.
Ya.
Wewe unashughuli gani unapiga hapa?
Mimi ni boda boda.
Boda boda.
Eh,
Kwa upande wako wewe vipi? Ushawahi kujifanya una kitu ambacho huna, ushawahi kupretend kitu kuishi maisha ambayo labda hauko nayo?
amna.
Hujawahi.
Eh.
Unazungumza na vijana sasa hivi ambao wanakutazama ambao labda wana hiyo tabia, unawaambia nini wewe? Neno moja tu kwao.
Ibidi waache maana no maisha yao sio mazuri.
Sio mchongo.
Eh.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Ndio, ngoja tuzungumze na bidada hapa. Odi. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Naona mnyosha mtoto uji.
Ndio.
Anaitwa nani mtoto wako?
Anaitwa Luna.
Nani?
Luna.
Luna.
Eh.
Babake yuko wapi?
Hayupo hapa.
Yuko wapi?
Yuko huko Iringa.
Iringa. Kwa nini babake yuko Iringa yuko huko?
Hamna, tunasoma si hapa.
Wewe ni mwanafunzi?
Eh.
Unasomea nini dadangu?
BDH. BDH.
Ndio nini hiyo jamani? Kwa Kiswahili.
Walimu wa watoto.
Aha, jamani, hongera sana bana.